Hapana, siombi lilikute, ila tu napenda yani na haya maisha yalivyokuwa sasa hivi ni bora uwe single kweli kakangu Harmonize, hata hujaongopa kabisa yani. Da, yani kutana na Harmonize vutia Harmonize. Nampenda Konde Boy.
Wow. Kwa nini Konde Boy na si watu wengine? Tuzungumze kidogo hapo.
Konde Boy nampenda kwa sababu anaimba vitu ambavyo navipenda mimi. Ehe, uimbaji anavyoimba, yani hivyo nampenda.
Nyimbo gani ambazo unazipenda zaidi kutoka kwa Konde Boy?
Yani I'm single. Napenda I'm single. Alafu kuna hii ambayo mpya mpya hii Zanzibar hehe. Ah, yeah, kaa kisikiliza hadi la. Ehe. Na kuna nyimbo hii hapa nyingine inaitwa hii la jipe mwenyewe, inaitwaje ile?
Mwenyewe inaitwa mwenyewe.
Mwenyewe ile. Napenda sana.
Ah, haya bwana, Harmonize kabahatika kukutana na Switch, anapenda Msingo. Kwa nini Msingo?
Ah, napenda tu na maisha yenyewe sasa hivi watu wa single.
Ushapigwa tukio ni?
Hapana, siombi lilikute, ila tu napenda yani na haya maisha yalivyokuwa sasa hivi ni bora uwe single kweli kakangu Harmonize, hata hujaongopa kabisa yani.
Kwani maisha sasa hizi yapoje mpaka
Ah, maisha ya sasa hivi kwanza wanaume wameongoza uongo cha kwanza. Waongo waongo kweli, haki ya Mungu. Uongo.
Mbona watoto wa kiume nao wanalalamika watoto wa kike mnawachanganya sana?
Waongo wao ndo wamezidi tena, waongo vibaya. Hapana. Unakutana na mwanaume hapa. Hey. Unakutana na mwanaume anakutongoza hapa, anaanza kukuuliza umepanga? Unasoma chuo? Eh? Wewe mwanaume anakuuliza maswali.
Ah, sisi nataka tu kukufahamu jamani.
Sio kukufahamu, yani wanaume ambao ni waongo afu wanapenda kitonga. Ehe, hawajui kama wanaume wanatakiwa wapambane, watutunze sisi wanawake. Yaani mwanaume anaanza kuuliza, anaanza eti anakupigia simu mtu, yani mwanaume anakaa kutongoza. Yaani hapa anakwambia yani tumie ete, nitumie hata vocha. Baby, sijui yani ni wanaume wameongoza hata kwa vibomu, yani wakupiga vibomu. Sasa bora tu uwe single, pambane na maisha yako na muziki wako, ufike pale walipofika wengine.
Kwa hao Harmonize amewasemea wengi.
Kabisa, yani kasema wengi, yani kanigusa hapa nikisikiliza ile nyimbo. Hey, yani akai kabisa anajua kama mimi nakaga nasikiliza ile nyimbo nafikiria kabisa yani kakaangu aliwaza kitu gani? Amewaza kama anavyowaza mimi. Kabisa. Ah, wanaume hapana sasa hivi. Bora uwe single. Nacheka.
Ah, wanaume hapana.
Ah, wanaume hapana. Bora tu niwe hivi, nile minyama nyama vitu vizuri, nitoe shavu ninenepe. So kama wanaume anaanza kupiga oh, yani tena wanaume wanakuwa yani wanabembeleza kama mtu unakuta oh baby sijui naomba yani hapa sielewi sijui kuna party sielewi sijui na yani hivyo yani wanaume. Yani
Ushawahi kutana na incidents ya namna hii au ni kwa washikaji?
yani nishakutana navyo hivyo. Yani mpaka unakuta mpaka naongea ina maana kitu hicho kishanikuta. Umeona? Yani wanaume yani yuko serious kabisa anakuambia dada, dada umepanga? Dada unasoma chuo? Unamwangalia huyu kaka vipi, mbona anauliza maswali ya ajabu muelewi?
Kwa wanachuo wapo hatarini sana.
Kabisa wajiandae. Yaani mtu anakuuliza kabisa. Yaani bwana hapana, wanaume wafikiria vibaya. Hey. Wapambane watutunze sisi watoto wa kike jamani. Watoto wa kike hawajui kama matunzo. Unamwona mtoto wa kike anapita barabarani, kavaa, kapendeza, kawa mnyamwezi, unamsimamisha. Dada unasoma chuo, baadaye unataka umpige vibomu. Kwa kweli hapa kwangu mtasubiri sana. Yaani mkae kwa kutulia kabisa.
Switch yapigike kiboko.
Hapana, hawezi kunipiga kibomu.
Ah, lakini Switch huoni kama maisha ni kusaidiana, labda nao life ishapiga, anahitaji kusaidiana eh?
Yaani ni bora hivyo. Yaani mtu yani awe anakupa, unampa. Lakini mtu yani kashajiwekea kabisa, unakuta anakaa na watu wenzie anakwambia yani na demu wangu hapa ngoja tu nikimpigia simu moja tu muamala unasoma. Kwa wanawake wa hivyo wapo. Ila mimi hapa hapana, mimi mwenyewe kwanza napenda hela. Cha kwanza napenda hela. Kwa mtu kabisa ukija hapa ujue kabisa unamtongoza Switch, umtunze, umeona? Sio kusema eti ndio yeye atakuwa kama babangu mzazi au mamangu mzazi. Yaani kuna baadhi ya vitu anatakiwa anisupport. Kwanza ajue kabisa mimi ni msanii, umeona? Je, msanii nafanya kazi gani? Asije akaleta habari za ajabu hapo baadaye.
Ehe.
Kwamba mbona uko na fulani?
Ehe, mbona uko na fulani? Si kupiga picha na watu wengi huko, labda tumeenda hata kuenjoy huko mabichi huko, mnapiga piga picha na washikaji, kuposti ni kawaida. Sasa mtu ataanza kumind sijui oh. Mimi na kawaida naweza tu kama mshikaji wangu hata WhatsApp wapi wapi huko nikakuweka DP, umeona. Sasa usije tena ukaniuliza huyu nani? Haikuhusu. Yaani hiyo ni ipo hivyo, ni maisha yangu.
Kwa ukikutana na Harmonize hapo utamwambia nini rafiki yangu kama kweli amesema mambo yaliyoko moyoni kwa wengi?
Da, yani kukutana na Harmonize. Yani nitaambia tunapenda tu kazi yake, natamani hata siku moja awe hata na kazi akaniambia dogo wangu Switch njoo tufanye kazi hapa, yani nitashukuru. Yani hiyo siku sidhani kama nitalala. Sidhani kama nitalala. Hiyo siku kaja dogo wangu Switch, bwana nakupa collab ile hapa, Mungu, nitasema kweli Mungu kaniona jamani.
Sasa wewe unafanya vitu vingi, unaimba, video vixen na unaigiza vile vile. Kwa hiyo kazi yoyote kama Harmonize atatamani kufanya nawe.
Kama kazi, yani kazi yoyote. Unaona? Kama atahitaji kufanya na mimi basi nitashukuru. Na naomba Mungu kila siku yani iwe hivyo.
Lakini tunafahamu kwamba kuna dada kaondoka pale Anjella, kwa gap lipo. Nahisi unaweza kaziba ile nafasi.
Yani kila mtu ujue na maisha yake na kila mtu alivyojiweka. Sasa huwezi jua yeye alikutana na nini huko au alikuwa anafanya vitu gani. Ko ana maisha yake na mimi na maisha yangu. Ko huwezi jua, huwezi jua labda mimi kakangu akapenda mdogo wangu njoo kae hapa na tukawa tunaishi tu vizuri, tunafanya kazi vizuri. Umeona? Hivyo.
Na moja kati ya kitu ambacho umenigusia hapo, hata Anjella mwenyewe alisema moja kati ya kitu kilichomfanya aondoke ama aondolewe Konde Gang ni kutowasilisha kazi kwa wakati. So lakini wengine walizusha kwamba Harmonize ana tabia mbaya, kitu ambacho hata yeye Anjella alikipinga. Unadhani ni kwa nini watu, msanii unapokosana na mtoto wa kiume, kwa mfano labda let's say wewe umeenda Konde Gang au Anjella alikuwa Konde Gang alafu wakazinguana na Harmonize, kwa nini lawama nyingi zinakuwa kwa wanaume na si kwa msanii mwenyewe? Unahisi ni sahihi?
Hapo siwezi kujua, ila narudia pale pale kusema hadi kwa watoto wa kiume siku hizi ndio ishakuwa wanakuwa na tabia mbaya. Umeona? Ila kuhusu la Anjella na Harmonize, mimi sitaki hata kuliingilia kwa kweli, hapana. Ako mdomo Na mdomo wako naufunga. Maisha yao siwezi jua ilikuwa vipi, walikutana vipi mpaka wanaondoka. Hivyo maana tunaona hata naniliwa Anjella ameachia nyimbo yake pia na video, afu kamtafuta mtu kama Konde Boy, akamtafuta na Kajala. Anazungumzia vitu ambavyo yani hata sielewi kiufupi maisha yao ilikuwaje mpaka watu wanafanyana vile. Umeona? Yani kwa binadamu wa sasa hivi unaweza hata ukafanywa wema, ila tu siku ukija kuondoka itakuwa yanakuja yanatokea mabaya, hawezi kutokea mazuri hata siku moja. Labda utoke hapo
Huwezi kuzungumza naye.
Siwezi kusema.
Okay, kama binti lakini pia kama msanii, mwisho kabisa una kipi cha kuwashauri mabinti wenzio ambao wanapambana na hii kali ya ngumu kabisa muziki?
Yani nachowashauri watoto wa kike wenzangu waendelee kupambana, unaona? Waendelee kupambana na wasiwe watu ambao wamelegea legea. Wakilegeza watalegezwa kweli. Umeona? Ehe. Wapitie tu njia sahihi, wasishawishike na matajiri labda na ngono kama hivyo, unaambiwa mtu hawezi kusupport mpaka utoke naye. Kwa hilo tu.
Okay.
Ehe.
Anaitwa Switch bana, pambana uwezavyo, jitahidi kutumia nguvu zako na usishawishike kwenye ngono. Rudia tena, inawezekana kuna mtu akatamani kufanya kazi nawe. Mitandaoni unapatikanaje tena mwisho?
Mimi napatikana mitandao yote ya kijamii kama I am Switch.
I am Switch. Check out I am Switch, nadhani unaweza kukutana naye kwa maoni, ushauri na vingine vingi zaidi. Una kipi cha kutueleza? Unaweza ukatuandikia chini hapo kwenye ulimwengu wa comment na mimi.